Mpenzi mtazamaji wa DM Update Online News, leo hii tumetembelea mtaa huu wa Kipela, kata ya Mkundi, mkoa wa Morogoro, na tumefika hapa kwenye nyumba ya mama yetu ambaye unamwona hapa pembeni. Yeye leo ana neno anataka kutushirikisha sisi wa Tanzania, na kwa kuwa sisi wa Tanzania desturi yetu ni upendo, na tumezoea mtu ambaye anakuja anatulilia, ana jambo lake anatushirikisha, lazima na sisi tutashirikiana naye. Naomba tu moja kwa moja nitamuuliza majina yake, alafu na yeye atasema ni nini ambacho anataka kutushirikisha siku ya leo. Mama yangu, shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Hatujambo.
Habari za hapa nyumbani?
Nzuri.
Leo hii nimepata taarifa ya wito na nimefika hapa. Watanzania wanakusikiliza, wanatamani wajue una changamoto gani. Nafikiri ulituambia kwamba una changamoto juu ya mwanao hayuko vizuri, anaumwa, si ndivyo?
Ndiyo.
Alipata ajali.
Ndiyo.
Labda waeleze Watanzania nini ambacho wewe unakitaka, na baada ya hapo tutaenda kumuona mtoto moja kwa moja, maana Watanzania wanataka kuthibitisha wajue kweli unachokizungumza. Naomba uweze kueleza Watanzania, utasema jina lako alafu baadaye utasema ambacho unachokihitaji. Karibu.
Asante.
Jina lako nani?
Maria Damiani.
Maria Damiani.
Ndiyo.
Ehe, ni nini ambacho nataka kuambia Watanzania leo?
Nilipenda tu kuambia Watanzania kuomba msaada juu ya mwanangu, kwa sababu mwanangu alipata ajali. Mwanangu alipata ajali mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 5.
Ndiyo.
Alilazwa Muhimbili. Changamoto nilikuwa nayo ni ngumu sana, kurudi na nyuma. Mimi ni mtoto yatima, sina baba wala mama. Nikabidi nikaja nikamfuata Muhimbili, nikaja naye hapa Morogoro. Nimeishi naye shida shida, nikifanya vibarua kumsaidia mwanangu. Nikapata hela kidogo mwaka huu mwezi wa 6 nikarudi tena Muhimbili. Nilipofika Muhimbili pale, kwa sababu kuna deni nilikuwa tumeliacha pale Muhimbili, nikashindwa matibabu. Nikabidi nikarudi. Nilivyorudi nyumbani tarehe 8 mwezi wa 7, mtoto tumbo likajaa tena. Ikabidi tena nikampeleka hospitalini akafanyiwa operation wa tumbo. Ndio changamoto tunapata mpaka dakika hii, mtoto vyuma vimetoka, miguu imetoboa, inamwaga usaha sana, na mtoto mwili wote yani umejaa, umevimba mpaka sasa hivi, yani pressure ikipanda anaanguka, saa nyingine anazima. Ndio changamoto nilionayo wananchi wenzangu, nilikuwa naomba mnisaidie.
Okay, Watanzania nafikiri tumesikia mama yetu ana changamoto, na sisi tumezoea desturi yetu ni upendo. Mtu anapopatwa changamoto anakuja kutuelezea. Nina uhakika Watanzania tutamsapoti, tutamsaidia. Na mtoto yeye yuko wapi?
Yuko ndani, hawezi.